Hujambo popote pale ulipo, natumai buheri wa afya. Ni siku nyingine ambayo Bwana ameifanya, niruhusu basi tuweze kuenenda kwa pamoja kwenye himizo letu hii leo. Naam, hapo jana kama ulikuwa pamoja nasi, tulikuwa tuangazia kuhusiana na Mungu ambaye alimrejeshea huyu ambaye ni Mefiboshethi. Despite the fact that alikuwa mlemavu, hakuwa na mtu wa kumsaidia, watu wa familia yake wameaga dunia, amebaki pale helpless, yani helpless, hana mtu wa kumsaidia, lakini Mungu alimtetea, akapata mali, akapata vyote ambavyo vilikuwa ni vya marehemu baba yake, vilikuwa ni mali ambayo alistahili kupata, lakini alikuwa mikononi mwa watu wengine. Kwa hiyo basi nashukuru Mungu kwa ajili, kama ulikuwa pamoja nasi, tuliangazia kwa kirefu zaidi, na ombi langu ni kwamba Bwana Mungu asababishe urejesho maishani mwako. Kwa vyote ambavyo umepoteza, pokea urejesho kwa jina la Yesu. Amen. Naam. Na kwa sababu si niruhusu tupate kuendelea pale, kama huko pamoja nasi hapo jana, niruhusu tu nikumbushe kwamba enenda kwenye mtandao wetu wa YouTube, utapata pale ujumbe wetu. YouTube unatafuta pale, ukifungua tu YouTube, search for Victor Mandala Himizo ama Himizo na Victor Mandala. Ukisha search pale utapata ujumbe huko kirefu zaidi, alafu itakuwa vema zaidi. Naam. Kwa hivyo basi niruhusu tupate kuendelea pale kwa pamoja. Baada ya wewe kutafuta pale itakuwa vema zaidi. Na ukishapata pale, nakumbusha tu kwamba hakikisha kwamba umesubscribe, ili usiachwe nyuma kivyovyote vile. Chini ya video hii, kama yule ambaye anatizama sasa hivi, chini hapa kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako hapa chini, na Mungu akutende wema. Naam. Tuendelee pale tuliacha hapo jana. Kumbuka huyu hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye himizo letu hii leo. Naam, pale ambapo tuliachia hapo jana ilikuwa ni wapi? Tulisoma katika kitabu cha Samueli wa pili sura yake ya 9 mstari wa 3 hadi wa 7, na hii leo niruhusu mpendwa msikilizaji na mtazamaji tuweze kusoma mstari wa 6 hadi wa 10. Tulifika 7 jana, nataka tuanzie mstari wa 6 hadi mstari wake wa 10. Maandiko yanasemaje? Basi Mefiboshethi mwana wa Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi, akaanguka kifudifudi, akasujudu. Daudi akasema, Mefiboshethi, naye akaitika, mimi hapa mtumwa wako. Mstari wa 7, Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima. Naam. Anasema kwamba utakula chakula mezani pangu daima. Asema pale mstari wake, tuvuke hadi mstari wake, huyo ni mstari wa 7, mstari wa 8. Akasujudu akasema, mimi mtumwa wako ni nini hata ukamwangalia mbwa mfu kama mimi? Mstari wa 9, ndipo mfalme akamwita Siba mtumwa wa Sauli akamwambia, mali yote yaliyokuwa ya Sauli na ya nyumba yake nimempa mwana wa bwana wako, nawe utamlimia nchi hiyo wewe na wanao na watumwa wako, nawe utamletea mwana wa bwana wako matunda yake apate chakula ale, lakini Mefiboshethi mwana wa bwana wako atakula chakula mezani pangu siku zote. Basi huyo Siba alikuwa na wana 15 na watumwa 20, Naam, Baba Mungu, twasema asante. Asante kwa kuwa wewe ni mwema, wewe ni Mungu mkuu unayeweza yote. Naomba kwamba Mfalme, nena nasi asubuhi ya leo, na punguo zidi kuongezeka. Roho Mtakatifu shika usukani, nitumie tu kama chombo kupitisha neno lako kwa kila mmoja wetu, kwa kuwa wewe ni mwema. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen, amen. Naam, napoangalia hapa napata kutambua kwamba wakati watu wote wa familia ya Mefiboshethi walipoaga dunia, alifika mahali akaenda kule Lodebari. Na nikajaribu kuelewa Lodebari ilikuwa, of course, ilikuwa na maana nyingi tu. Na maana nikiangalia Lodebari palikuwa ni pahali pa aina ipi? Maana huko ndiko alikuwa anaishi. Lakini huyu ni mjukuu wa mfalme. Najiuliza, mjukuu wa mfalme, kwa watu ambao wanajua familia kama hapa Kenya, natumia mfano ambao twaelewa vizuri, twajua familia ya rais ambaye alikaa uongozini kwa muda mrefu. Naongea kuhusu hayati Moi. Sasa uangalie hayati Moi, mali aliyoyapata akiwa uongozini ni mali ambayo yanamsaidia yeye, alafu watoto wake wakapata hiyo mali wakavuna kidogo, alafu toka watoto wake kuvuna kidogo, Inafikia mpaka wajukuu na vitukuu na kuendelea. Ni mali ambayo haishi rahisi. Lakini naangalia mtu ambaye alikuwa ni mjukuu wa mfalme, alafu ndio huyo badala ya kuishi popote pale akaenda kuishi wapi? Lodebar.
Na nikiongea kuhusu Lodebar, Lodebar ilikuwa inamaanisha pahala pa shida, a place of hardship. Ni pahala ambapo mtu ulikuwa unawekwa pale, ni kama mtu ambaye umetengwa, maana ni kama uko exile, umeenda kujificha, hakuna mtu anayetaka kuongea na wewe. Hiyo ndio Lodebar ama Lodebari, pahala ambapo alikuwa anaishi. So muangalie, anaishi Lodebar, pahala ambapo ni pa matatizo mengi, na ye mwenyewe ni mlemavu. Sasa kumaanisha kwamba hata majirani zake ambao wako pale wako na matatizo pia, maana Lodebar pahala pa matatizo, wako same, wanasema birds of the same feathers. Kwa hivyo wako same, wako na maishu zao pale, so hakuna mtu wa kusaidia hata mwingine, wote wako na issue zao. Ni pahala ambapo pahala pa matatizo tu, a place of hardship. Kwa hivyo wana maishu zao kule, lakini huko ndiko mjukuu wa mfalme amepelekwa. Huko ndiko naamini kwamba maybe hakuenda mwenyewe, maana alikuwa mlemavu, si alipelekwa basi, kaona huyu chochote, acha kae tu kumbali, afichwe huko, anaweza uawa. Maana of course kuna story, nitarejea kule wakati muda ukiniruhusu, wakati mwingine. Lakini kile ambacho naangalia pale, amepelekwa mahala pa matatizo, na nikawa naangalia Mungu ambaye ni wa maajabu, licha kwamba amepelekwa Lodebar, pahali pa mashida. Siku moja aliamka hivi akapata watu wamekuja kumchukua from Lodebar to the palace. Yaani akatolewa Lodebar siku hiyo hiyo akapelekwa kwenye ikulu, na si kwenye ikulu tu, kwenda kaa meza moja na mfalme. Na hisi kwambia mtu, huenda sasa hivi uko katika Lodebar yako, huenda sasa hivi watu wanakuchekelea, wanakuona you are good for nothing. Do you know sometimes even in these families ambazo tumezaliwa, kuna watu unachukuliwa kulingana na vile ulivyo, yani kulingana na uzito wako. Wewe unaweza tusaidia wapi? Wewe una uwezo wa pesa ngapi? Kwa hivyo tunachukuliwa hivyo, na kuna mtu ambaye hauna chochote, so umedharauliwa kwa hiyo familia, ni kama you don't exist, uko tu pale. Na hiyo ni kwa familia. Twende pale kanisani, kuna baadhi ya watumishi wa Mungu ambao wana value watu ambao wana pesa. Yule ambaye hana, it's like ni kama haupo. We haupo, we panguza tu viti ama fagia ya kanisa, ama yani wanafika tu mahali, lakini hata hakunotice upo. Lodebar ya kwako. Kuna mtu ambaye labda hata kazini, yani hata kiongozi akifika mahali anaongea kuhusu wafanyikazi wengine, you are good like it's good like, yani you are good for nothing, that's a word. Yani uko pale ni kama inabidi tu anasema wacha tungojee retire ama wacha tungojee contract yake ishe, ni kama hufanyi chochote, you add no value to the company. Yani uko tu pale, yani umedharauliwa. Nakwambia huenda labda hiyo ni Lodebar yako, lakini Mungu ana uwezo. Yule Mungu aliyemuinua Mefiboshethi ana uwezo. Maana maandiko yanasemaje? The last time I checked, yanasema kwamba our God is the same yesterday, today and forevermore. Hivyo basi vile alivyokuwa jana, vile alivyokuwa na Mefiboshethi, anaweza akawa nawe pia leo. Sijui nazungumza nani hii leo, lakini nahisi kuna mtu ambaye unatolewa Lodebar, unapelekwa kwenye palace, unatolewa katika kule kudharauliwa, unawekwa kwenye utele, unatolewa pahala ambapo ulikuwa good for nothing, unakuwa wewe ndio wanangojea point yako ndio inangojewa tu, ndio hatua ichukuliwe. Yani Mungu anabadilisha kutoka kuwa mtu ambaye ni useless kuwa useful, kutoka kwa mtu ambaye wewe ni maskini oyaye kuwa mtu ambaye unasaidia wengine, unaajiri watu kazi. May that be your portion. Bwana akabadilishe maisha yako. Wamekuchekelea kwa sababu hujasoma, wamekuchekelea kwa sababu huna nyumba, hujaoa, huna ndoa, wamekuchekelea kwa sababu kuna hujajenga na kadhalika. Bwana anabadilisha mambo yako. Wale ambao walikuwa wanakuchekelea wataangalia, watapigwa na mshangao. Kisa na maana ni kwa sababu ya yale Mungu anatenda. Na imagine watu ambao walikuwa wanakaa na Mefiboshethi kule Lodebar, wakikaa naye wakikula mashida naye, alafu siku moja tu kuwe na sherehe, wanakuja wanapata amekaa kwa meza moja na mfalme. Wanaona, in fact hata wengine hata amini, wanasema hapana, huyu ni kama ni ndugu yake, si yeye. Wacha watu watafika mahali watakuangalia in disbelief, hawataamini kile ambacho wanaona, lakini kile ambacho wanajua ni kwamba ni Mungu anayekutendea, na Mungu anaenda kutendea. Hakuna mtu yeyote ambaye eti Mungu ametenga amesema huyu siwezi mtendea. Mungu anatamani akutendee, na hata asubuhi ya leo Bwana anatamani aweze kutendea. Usikate tamaa, usifike mahali ukasema nimejikubali, usifike mahali ukaanza kujilaani mwenyewe, unasema I will never rise, kwa sababu nilisikia watu wakisema. Hapana, jitabirie yaliyo mema ukimwamini Mungu, maana Mungu wa Mefiboshethi anaweza akakutembelea hii leo, akakutoa kule Lodebar, akakuweka kwenye ikulu kwa jina la Yesu Kristo. Hata wale ambao hawakuamini, amini tu Mungu, Ukijua kwamba siku yaja, ipo siku, ipo siku Bwana anaenda kubadilisha hayo yote, madharau yote yanafika kikomo. Bwana anakuheshimisha kwa jina la Yesu Kristo. Wacha akutoe Lodebar akuweke ikulu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Ruhusu nifike pale kwa ajili ya muda wetu, tuendelee zaidi hapo kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Mimi hapa ni VMM, napokumbusha tu kwamba ibada haijakamilika pasipo matoleo. Kwa hivyo ni wakati uweze kutoa sadaka yako, kile ambacho Bwana amekuwezesha pale, unaweza ukatoa pale kupitia kwa nambari yetu ambayo ni 0722 24 39 49. Nambari ambayo unaweza kutumia pale ni 0722 24 39 49. Enenda kwa simu yako mpendwa msikilizaji, kama unasema neno hili limekuwa ni langu, hakika niko Lodebar, nahitaji Mungu anitoe pale na kadhalika, hisi tumeguzwa in one way or another, basi ili ibada ikapate kuwa complete, basi ni vema uweze kutoa whatever amount ambayo unahisi kutoa kulingana vile Mungu amekubariki. Kwa hivyo kuwa mwaminifu kwa upande huo, toa tu kile ambacho Bwana amekuwezesha pale na itakuwa vema zaidi. Nambari ya kutuma pale ni 0722 24 39 49, yani 0722 24 39 49. Na vile vile kama unahitaji la maombi, nambari ya kutuma ni papo hapo. Tuma hitaji lako, iwe ni SMS, WhatsApp, unapiga pale simu pia, tunaweza semezana pale kwa pamoja, labda una swali, hitaji la maombi ama maoni tu kwa ujumla. Nambari ndio hiyo hiyo 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo, na nikukumbusha tu kwamba usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini hapa kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, na weke comment yako hapa chini, na Bwana akutende wema. Kisha kwamba umesubscribe hapo, nitakuwa vema tena zaidi. Mie ni VMM, tuendeleza hapo kesho, na hiyo tuwasemezana kwamba Bwana Mungu akutoe Lodebar ya kwako na akupeleke kwenye ikulu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Shalom. God bless you. Bye bye.